Au mkutano umeisha. Unatuletea mambo ya kiuni. Bwana Mangungu sasa kwamba ajiuzulu tu. Ameshashindwa.
Sehemu gani ya kipengele ambacho
Sasa hatujaridhishwa nacho. Anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama. Sasa sisi tunakubali bwana, ndio.
Ndio.
Bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali. Ndio. Sasa kuna vipengele vingine sasa havikubali.
Kama kipi ambacho hamjakikubali?
Umeelewa? Si vipo vyote havikubali.
Ile ambayo ilikuwa kabla unaifahamu wewe.
Katiba ya Simba inasema hivi, jambo lolote linapitishwa hapa na mwenyekiti inapigwa kura ya wazi, ndio hapana, mnaonyesha vidole. Hajafanya hivyo. Haya yote aliyopitisha leo, mabadiliko haya aliyopitisha leo kwenye katiba hayakidhi vigezo vya kisheria vya katiba.
Wapo wanasimba ambao hawajaja.
Kakiuka,
Wapo wanasimba ambao hawajaja kwenye mkutano na wengine pengine hawafahamu vipengele ambavyo vimepitishwa hapa, nyie hamkubaliani navyo.
yani kafanya kiuni, kafanya kiuni, yani alichofanya kiuni, kwa sababu kavunja mkutano bila kutoa maamuzi ya waamuzi wanachama. Wanachama tujaamua. Kifupi wanachama tujaamua, wameamua wenyewe na kamati yao.
Kwa hali pengine sasa nadhani kuelekea klabu itakuwaje sasa?
Analeta mgogoro, analeta mgogoro. Mwenyekiti analeta mgogoro kwa makusudi. Analeta mgogoro kwa sababu tunataka tuulizwe, si kikatiba tunataka tuulizwe ndio au hapana. Hatujaulizwa. Tumetoka bila kujisaidia, tunarudi hapa anasema mkutano nimevunja. Huo uni. Uni.
Kwenye achilia mbali na mapendekezo ya katiba, kuna mambo mengi yamejadiliwa.
Wewe ulifahamu mikutano yote iliyopita ya Simba tulikuwa tunaulizwa ndio au hapana.
Sawa.
Ndio tunataka tuulizwe ndio au hapana. Sasa eti tuvunje mkutano, tuvunje mkutano wale. Uni, ndio uni hapa.
Ndio nasema achilia mbali na
Anazidi kuifanya Simba potee.
haya.
Na migogoro.